Mambo hali mko ngangari? Asanteni sana. Mimi naitwa Hajari, ni kiongozi wa chama Nairobi. Nimekuja Voi na Taita Taveta kuwauliza wakazi wa Taita Taveta mkaweze kuchagua viongozi wa chama chetu, kwa sababu walipokuja Nairobi kutaka nomination certificates, sisi tuliwachuja, tukaangalia certificate zao kwanza kama ni halali ama ni bandia, tukapata ziko halali. Tukauliza rekodi yao mahali walipofanya kazi, tukakuta kwamba watu hawa ni viongozi walio na maendeleo. Ndio maana sisi kama DAP-K tukawaidhinisha, tukawapa nomination certificates. Ndio maana niko hapa leo kuwa nanyi watu wa Voi na Taita Taveta kwa jumla, kupigia debe viongozi wa chama chetu. Kaloleni tuko na MCA Babu, alafu gavana tuko na George Mwandembo, running mate wake ni Rosalia Mkanjala, kisha tuko na women rep wetu. Kwa hivyo ndugu zangu, dada Shue yuko hapa. Mkitaka maendeleo mchague hawa viongozi, mkitaka pesa 500 ya kesho chagueni wengine. Sisi tumewachuja, tumemaliza kazi yetu, tukaona kwamba wanaweza kuboresha maendeleo hapa, ndio maana tukawaidhinisha. Hivyo basi watu wa Voi na Taita Taveta kwa jumla, na waomba na warai na wasihi mkaweze kuchagua viongozi hawa kusudi mkaweze kupata maendeleo. Sisi DAP-K tuko ndani ya Azimio na Azimio ina vyama vingi. Tukasema kwamba hatutangoja kupangwa. Sisi kama Azimio tukajipanga, tukawaita viongozi ambao wanataka governor, women rep, tukawachuja, tukamwambia mzee presidential candidate Raila Odinga kwamba na sisi kwa sababu tunakusupport, kwa hivyo wewe katika Taita Taveta tunataka kiti ya ugavana iende na Mwandembo, women rep iende na Shue. Mzee Raila akakubali hiyo. Kwa hivyo hawa ndio viongozi wa Azimio. Chama ni DAP-K, lakini kwa sababu tunataka tumalizane na watu wa Kenya Kwanza asubuhi, tukasema kwamba lazima tuje na viongozi ambao wanaweza kuleta maendeleo. Hivyo basi nawaomba na wasihi mkaweze kuchagua Mwandembo kama gavana wenu na women rep dada Shue kusudi mkaweze kupata maendeleo. Ya urais ni mzee Raila Odinga. Asanteni sana. Iwapo mtafanya hivyo, na sisi kama chama tuko pamoja nanyi, tutafanya kazi na nyinyi kusudi kaunti yenu ipate maendeleo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tupigeni makofi jamani.